Maana ukichukua msanii wa Tanzania wowote au wa wapi Rwanda, Nigeria, munyang'anye mic, tusitoe studio, mlete live hapa Burundi.
Mhm. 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 Mhm.
Msanii wa Tanzania, wa Burundi, wa Kenya, wa nani, wa Burundi ana sauti nzuri, wa Burundi ana talent, lakini uzoefu unakujaje?
Ana sauti nzuri. Yes.
Tunafanya mziki bila mtaji, promotion hakuna, nyimbo hit song inatoka kwenye studio.
Yeah. Hakuna. Mm.
Sasa unakutanisha yale media, mizunguko, video, clip nzuri, hit song inatokana na pesa, hakuna pesa.
Mm. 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 Yes. Mhm. Mhm. Yeah.
Kwa hiyo shauri kubwa, wananchi wenye mitaji, tuna mabosi, tuna serikali, wakope wasanii mitaji.
Mhm. Mhm. Wapo. Yes. Mm.
Zingine nchi wanaambia msanii jiandikishe kwenye serikali, njoo tukupatie mitaji.
Mm. Mm.
Fanya tu mambo mengine yote ya critic.
Mhm.
Kwanza hayo yote yanavunjwa na upendo.
Na upendo.
Ya, ndio ile nilikuwa nazungumzia.
Mhm. Mhm.
Inabidi kwanza sisi Warundi tupende vya kwetu.
Mhm.
Ya.
Yes.
Unajua ukipenda kitu kiwe kibovu, kiwe kikali, kinatoka hiti.
Mhm.
Nikikupata hata mfano za nchi jirani, wakitoa nyimbo, unakutanisha nyimbo yuko hauna maneno, unaona kutanisha wanaimba tu baba baba baba, aye aye, basi hivyo tu, hauna maneno ya maana, lakini wananchi wameipenda, wanapenda vya kwao.
Mhm. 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 Yes. Yeah.
Hiyo inajenga kitu fulani, na hiyo ni nini?
Mhm.
Inatokana na, naona nikaomba serikali tusaidie sapoti hiyo.
Mhm.
Kule nchi jirani kuna sheria.
Mhm.
Sheria ya nchi inasema hatupendi kusikia mziki wa nje hapa nchini kwetu Burundi. Kwa mfano kwenye radio, kwenye TV, kwenye mabaa, kwenye sehemu popote, kwenye maharusi, ukiplay muziki wa nje tunakufunga.
Mhm. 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 Mm.
Nikuulize swali, kama serikali inaleta sheria hiyo, atakaye play nyimbo ya nje ana amande ya milioni 1 na anawekwa gerezani miaka 5.
Mhm. Mhm. Mm.
Utasikia nyimbo za hiti za nje hapa nchini Burundi zitaisha.
No.
Ina maana kama serikali ikiweka mkazo huo.
Zitaisha. Mhm.
Royi TV.
Hello guys, this is Bella Shaka once again from Royi TV on the mic. Nataka niwakumbushe kwamba ninawapenda sana. Leo nina kipindi special sana kwenu nyinyi wapenda watazamaji, na kuomba wewe unayetutazama ubaki uko on. Today is a blessed day, nina special guest ambaye si mwingine ni Emi Pro from Buja Records, ambaye ni producer wa muziki anayefanya kazi yake vizuri sana tena kwa bidii. Acha nimpe nafasi naye pia awasalimie, kama kuna jambo atazidisha kwenye introduction yangu, msikilize. Emi, karibu sana.
Ya, asante sana kwa majina maarufu naitwa Emi Pro, ni producer wa Buja Record.
Yeah. Yeah.
Ya, ni producer wa Burundi ambaye anafanya kazi zake Burundi.
Mhm. Yeah.
Kwa hiyo Buja Record ni studio ambayo tunatengeneza mziki hapa nchini kwetu Burundi.
Yes. Yes.
Nafurahi sana kuwa hapa kwenye Royi TV ya hapa Burundi.
Mhm. Mhm.
Tunashukuru sana, asante.
Yeah.
Yeah.
Yeah. Alafu sasa today nimependa nimwalike Emi Pro producer ili tujadiliane maswali tofauti kwenye industry ya muziki. Nina maswali matano nataka nimuulize. Hiyo itanifanya mimi nijue yale ambayo nataka kuyajua na wewe pia, yani utafaulu kwa kujua nitakayoyajua. Sasa Emi, nina swali kwanza la kwanza.
Yeah. Naam.
Hivi kwenye industry ya muziki, muziki wa Burundi unaona upo kwenye kiwango gani kwenye East African Community?
Yes. Oh, kuhusu swala la muziki hapa nchini kwetu Burundi, naweza nikazungumza kuna maendeleo.
Mm. Yeah. Mhm.
Sababu nakumbuka kipindi cha enzi, muziki wa zamani na wa sasa haupo sawa.
Mhm.
Bado no tulikuwa tunatumika muziki na wasanii wa zamani, lakini kwa sasa ukisikia nyimbo quality ya zamani na ya sasa iko tofauti sana. Kwa hiyo nashukuru sana, najua tunaanza songa mbele kwenye muziki wa Burundi.
Mhm. Mhm. Yes.
Yeah.
Hivi kwenye mziki huwa kuna mapungufu. Ni mapungufu gani ushawahi kuyaona katika mziki wa Burundi? Mm.
Mapungufu bado ni yale yale kuhusu uchumi tu peke yake.
Mhm. Uchumi?
Ya, inawezekana watu wengi wasanii hasa hasa hawawekezi mitaji, wanaanza kazi ya muziki bila mshiko, pesa, money.
Mm. Mhm. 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 Mhm.
Sasa kitu kinapoanza bila hela huwa kinazorota sana, lakini kwa sasa naanza kuona muonekano kama kwa mbali mwanga, wanaanza kutumia hela mdogo mdogo, lakini bara no mambo yatakuwa mazuri, sababu upungufu uliopo na uliosumbua watu wengi sana ni money, Money.
Mhm. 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 Yes. Money.
Yeah, watu walikuwa wanaanza muziki bila pesa, na hiyo inakuwa upungufu sana.
Yeah. Yes. Mhm.
Na nikijua ukifanya kazi bila hela, mambo yote mapungufu mengi yanaingilia zaidi.
Mhm. Mhm.
Yeah.
Tuache kusema hela. Yani kuna jambo ambalo lina trend sana on social media, nikiona vipindi tofauti, wasanii tofauti wanasema kuwa wao peke yao hawapendani, wao peke yao, yani hakuna upendo kati ya wasanii wa Burundi.
Naam.
Sijui hiyo nawe pia ushawahi kuona au bado?
Ukisema mapendo kwenye muziki kwanza haiwagi.
Aiwage.
Yeah.
Hawapendani.
Yani wasanii wote, ila ile ubifu ndo inaleta maendeleo, sio tu hapa.
Yes. Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Ukitizama hata Rwanda hapa nchini jirani, tena wasanii wa pale wapatani, lakini yale mavitu wanafanya competition.
Yes. Mhm. Mhm.
Hata hapa Tanzania ukitizama Diamond na mtu fulani hawapatani, Alikiba hawapatani.
Yes.
Yani kitu kikubwa kuhusu upendo ni wananchi kupenda kwanza, maana wananchi na nchi kipenda kwanza itasapoti wasanii kufikia kitu fulani.
Mhm. Mhm.
Lakini mimi najua wasanii wa Burundi tunapendana.
Mhm. Yes.
Ya, kama watakataa, naamini hapa juzi juzi kulikuwa mikokoto ya wasanii fulani fulani, lakini unakuta wanasemezana kindani, lakini ukichungulia hivi unakuta wanaongea wanaongea ya.
Mm. Yes. Wanaongea. Hivi Emi Pro, wakikupa nafasi uipane award kwa msanii fulani, unaweza ukampatia nani hiyo award katika wasanii wa Burundi?
Mi nawaza award au tunzo kwa wasanii inatokana na matumikio ya msanii.
Mm. Mm. Yes.
Ukiniambia mimi nipatie zawadi mtu fulani na sijaona anatumika, sijaona anafanya vizuri, au hatujawaweka kwenye competition, hiyo ni swali ngumu.
Mhm. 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 Yes.
Lakini kama hivyo, mi naweza sema wasanii wa Burundi kuna wabaadhi wamoja wanaweza kutumika vizuri.
Mhm. Mhm. Kama nani?
Big Fizzo anatumika vizuri.
Big Fizzo.
Ya, tuna Legend Kidumu anatumika vizuri.
Mhm. Mhm.
Tuna Sat B anatumika vizuri.
Mhm.
Lolilo anatumika vizuri.
Mhm.
Kuna wasanii wengi sana kwa sasa wanaanza tia mitaji yao au poshi zao, unaona, na hao mi najua wanafanya hit na kupitia zawadi.
Mhm. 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 Mhm.
Nafikiri ni jambo tofauti ambacho watu wanapaswa kujipanga vizuri ikitokea napana zawadi, lakini kama mimi producer wote nawapenda.
Mhm. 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 Wote nawapenda, lakini unaweza kuona wasema huyu yuko kwenye kiwango cha juu kuliko wengine.
Yeah. Mm.
Unaona, tukiangalia wasanii wapya kama wa Drama T, Madiwan, wasanii kama hao, unaweza kusema huyu hata kama si wa dhamani sana, sio legend, lakini kwa sasa anaifanya kazi yake vizuri, na ukiangalia kesho, unaona kwamba labda kesho itakuwa kesho yenye kung'aa sana.
Mm. Yeah. Naam.
Nataka nijue wewe kama producer, kama Emi Pro, wanakupatia nafasi hiyo, chagua ni msanii yupi kati ya wasanii wa Burundi wote unaona kwamba yuko juu kuliko wengine, naweza nikampata award.
Yeah. Yeah, kwanza kuhusu hilo swala, mimi ni kama mganga ambaye naitunza watu wote, natunza wasanii wote.
Yeah. Yes. Watu wote. Yes.
Na mimi studio Buja Record hatukwagi na ubaguzi au upendeleo eti tusapoti huyu msanii pena naye, no.
Mm. Yes. Yes. Yeah.
Sisi tunakaribisha kila watu, tunatengenezea watu wote fresh.
Mhm.
Ukiniambia tunzo niipatie mtu fulani ambaye mimi sijapesti, mimi mwenyewe sijafanyisha competition, itakuwa swala ngumu sana.
Mhm. Mhm. Yeah, itakuwa sana ngumu.
Lakini bado no, inaweza uwezekana kama kuna hiyo tunzo, naweza nikafanyisha competition kwenye studio yangu, napiga rubiti, naambia wasanii njooni muimbe, nikisikia atakaimba vizuri nampatia tunzo.
Yes. Yes. Mhm. Mhm. Okay.
Yeah.
Sasa kwa nini usiandae tuzo hilo na ukawaalika wasanii, yule atakayefanya kazi vizuri unampatia?
Na kuhusu tuzo yenyewe ambayo tunayotumia kama sisi studio, tunapana tunzo nyingi sana ambao watu au wananchi au labda wewe na mpendwa mtazamaji hajui.
Yes. Mhm. Mhm. Mhm.
Unajua sisi tunasapoti wasanii bila kutangaza.
Yes. Yeah.
Inaweza wezekana mtu akaja studio.
Mm.
Anapokuja studio kunililia mimi msanii, ah, sina hela jamani, nisaidieni, nipunguzieni bei au nifanyie free.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ninapotoa ile nyimbo mimi sitangazi.
Yes.
Yeah, na situsema ah, unaona ile nyimbo ina hit ile. Ile ni ya bure studio ile.
Mhm.
I make sense.
Mhm. Yes.
Lakini mimi natoa msaada nyingi sana na sio za kutangaza.
Wow.
Wao wenyewe wanajua ya.
Amazing. Amazing. Hiyo ni nzuri sana.
Naam.
Sasa ukiangalia, yani kwenu nyinyi maproducer, kuna sema unasema eti mziki kukosa kutrade Kama ni mziki wa Burundi, labda hata maproducer bado wako kwenye kiwango cha chini kufanya mziki wa Burundi, kama ni kwenye quality, kama ni kwenye sijui kama labda ni pesa ndogo ama pesa ndogo za msanii, yani kufanya video yake isi trend sana.
Naam. Yeah.
Yani kivyenyu kama maproducer, labda kuna mapungufu ambayo mnakutana nayo mkiwa mnatunga miziki, mna produce hiyo miziki au ikoje?
Yeah. Kuhusu maendeleo ya muziki na kritiki za muziki hapa nchini kwetu Burundi, kwanza inatokana na sisi wenyewe.
Mhm. Mhm.
Unajua maendeleo inaanza kwa mtu binafsi.
Yes.
Maendeleo haiwezi ikaanza eti itafikia kwenye nchi na haijafikia kwa mtu.
Mhm.
Ni mtu kwanza, binafsi kwanza, nataka kwanza mwenyewe kujiendelesha.
Mhm. Mhm. Yes.
Afu baadaye ya hapo kunatokea mazingira yake au wakaaji wa karibu.
Mhm. Yes. Yes.
Baada ya hapo ndio inaenda mkoa, mkoa inaenda kwenye nchi.
Yes.
Acha nijibu haraka haraka kuhusu muziki wa Burundi.
Mhm. Mhm.
Kuhusu quality, kuhusu mambo mengine yote ya critic, kwanza hayo yote yanavunjwa na upendo.
Mhm. Mhm. Na upendo.
Yeah, ndio ile nilikuwa nazungumzia.
Mhm. Mhm.
Inabidi kwanza sisi Warundi tupende vya kwetu.
Mhm.
Yeah. Ya, unajua ukipenda kitu kiwe kibovu, kiwe kikali, kinatoka hiti.
Yes. Mhm.
Nikikupata hata mfano za nchi jirani, wakitoa nyimbo, unakutanisha nyimbo yuko hauna maneno, unaanza kutanisha wanaimba tu baba baba baba, aye aye, basi hivyo tu, hauna maneno ya maana, lakini wananchi wameipenda, wanapenda vya kwao.
Mhm. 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 Yes. Yeah.
Hiyo inajenga kitu fulani, na hiyo ni nini?
Mhm.
Inatokana na, naona nikaomba serikali tusaidie sapoti hiyo.
Mhm.
Kule nchi jirani kuna sheria.
Mhm.
Sheria ya nchi inasema hatupendi kusikia mziki wa nje hapa nchini kwetu Burundi. Kwa mfano kwenye radio, kwenye TV, kwenye mabaa, kwenye sehemu popote, kwenye maharusi, ukiplay muziki wa nje tunakufunga.
Mhm. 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 Mm.
Nikuulize swali, kama serikali inaleta sheria hiyo, atakaye play nyimbo ya nje ana amande ya milioni 1 na anawekwa gerezani miaka 5.
Mhm. Mhm. Mm.
Utasikia nyimbo za hiti za nje hapa nchini Burundi zitaisha.
No.
Ina maana kama serikali ikiweka mkazo huo, tunapata kwanza maendeleo ya muziki.
Zitaisha. Mhm. Mhm.
Moja hiyo. Cha pili, watu wanasema oh, muziki wa Burundi quality bado mdogo nini. Lakini tunaangalia nyimbo ambazo sasa wanaenda zitafuta nje kama Tanzania, kuna wasanii hapa Burundi ambao akili zao bado hazijakuwa sawa, wifi hazijakuwa sawa.
Mm. Yeah. Yeah. Yes, yes.
Anaenda kutafutia mali za jirani nje.
Mhm.
Wanaenda kule wanampalua hela. Na ukitizama nyimbo aliyolipa kule, kwa mfano alienda Tanzania, alienda Nigeria, alienda South Africa.
Mhm. Mhm. Mm.
Ukiangalia hela aliyolipa kule ni hela ambayo ingesupport studio ya hapa miaka hata 3.
Mhm.
Lakini anaenda kule, akikuja hapa quality ni ile ile.
Mhm. Mhm.
Na anashindwa kujimake. Mimi najua mwalimu wangu Liza, maana mimi nimefunzwa na Lizer Classic wa Diamond.
Mhm. Yes. Yes. Mm.
Kuna kipindi Diamond alichukua Lizer kumpeleka Ufaransa, Ulaya.
Mhm. Mhm.
Sio matembezi.
Mhm.
No. Ilikuwa nini?
Mhm.
Diamond nampenda sana maana ana akili nyingi sana kwenye muziki.
Mm.
Amesoma kaona nyimbo nyingi wanazimixia nje zangu. Kwa nini nisichukue producer wangu mimi? Nimpeleke ile sehemu wanafanya mixing and mastering. Pale mimi niwe nalipa kila miaka mwezi nalipa lipa.
Mhm.
Lakini alimwanzisha vipi? Lizer kwanza umemwanzisha kwanza Kenya. Nenda kwanza Kenya.
Mhm.
Waenda kumsomesha, kumuongezea akili.
Yeah.
Baada ya hapo akamsogeza tena Nigeria.
Mhm.
Baada ya kutoka hapo akamsogeza tena mpaka Ufaransa. Ufaransa, Ulaya. Msanii wa nchi Tanzania anachukua mtu mwenzake ila msapoti. Hakumlipa hela. Lakini anaenda kumuingizia maarifa.
Mhm. Yeah.
Sasa kwa nini msanii wa hapa Burundi kama Big Fizzo, kama vile Lolilo, wa Sat B, wa nani?
Mhm.
Kama wanapenda muziki wanasema quality bado mdogo, wa producer wa Burundi bado hawajakuwa sawa. Kwa mfano, lakini hawafanyi hayo, tunasema kwa mfano.
Yeah.
Kwa nini wasichukue producer mmoja kwa mfano Emi?
Mm. Mhm.
Wasema ha, bado tu tumuongezee.
Mhm.
Ukiniongezea mimi yani nitakutumikia miaka fulani.
Yes. Yeah.
Ya?
Yeah.
Inatokana na wewe hela ungeenda lipa limoja wanakuparua bado.
Yeah.
Kwa nini tusichukue mtu wetu wa Burundi, tumpende, tumpeleke sehemu fulani?
Mhm. Mhm. Mhm.
Unaona hiyo akili?
Naona.
Lakini kuna mtu alitaka kufanya hiyo akili, alikuwa ni Natasha.
Natasha.
Natasha alichukua producer wa video kampeleka Tanzania, lakini hakukawa, sijui kama ilikuwa ni dili gani, lakini ilitaka kuonyesha picha.
Mhm. Mhm.
Lakini ingekuwa vizuri angeenda kumsomesha vizuri, akawa fresh konki, akaenda kwa wale wakubwa.
Mhm.
Ni kama mimi kwa mfano, Nikipelekwa Nigeria, nikipelekwa Ufaransa na hizi akili zangu za hiti nyimbo ambazo nazozifanya hapa, nikienda kule nitakuwa zombie.
Mhm. Mhm. Yes.
Unaona hiyo?
Yeah.
Ya, tukifanya hivyo maendeleo itakuwa kwenye muziki. Kwa hiyo tusipende vya nje, tuache kusapoti vya nyumbani.
Mhm. Mhm. Yeah.
Kama studio hapa nyumbani hazijakuwa fresh, wewe uko msanii una hela, si unazifuata kule nje.
Mm. Mm. Mhm.
Nenda kule nje tuletee sound card kubwa.
Mhm.
Tushindwe tuseme tusisemie vyombo tena.
Mhm. Mhm.
Bana naona mimi nilikuwa Ufaransa, nilikuwa Ulaya, Amerika. Sasa producer wangu fulani Emi from Buja Record nimemletea sound card kali.
Yes. Yes.
Au nimemletea mic kubwa ambayo Chris Brown anaitumia.
Aitumie. Mhm. Yes.
Lakini utakutanisha mtu maneno.
Maneno tu.
Ukienda mchunguza na yeye labda kuna mapungufu fulani, maana ukilinganisha na yeye na nyimbo za Chris Brown, Chris Brown anaimba vizuri kuzidi msanii hapa Burundi.
Yes. Mhm. Mm.
Kwa hiyo mimi naonaga hit song inatokana kwanza na msanii.
Mhm. Yes.
Msanii anaimba vizuri, maana sitokudanganya.
Mm. Mhm.
Diamond Harmonize akirekodi hapa Burundi atapata quality ile ile, maana kwanza anajua.
Yes.
Unaona sauti nzuri.
Mhm.
Na mimi naamini hapa kuna wasanii wetu Burundi wanaimba vizuri.
Mhm. Mhm.
Akiimba tunasikia ni hit.
Mhm.
Yule mtu mimi naonaga hit song inaanza kwa msanii.
Mhm.
Baada ya msanii inaenda kwa producer.
Mhm.
Kutoka kwa producer vifaa.
Mhm.
Unaweza onekana mimi kuna nyimbo natoa. Utawaza nitumikisha vifaa fulani. Kumbe kwenda kuangalia studio yangu ni ya kawaida, lakini najikaza nazidi hata ule mwenye na kila kitabu hata kikubwa.
Mhm.
Ndio hiyo, tupende vya kwetu nyumbani.
Yeah, tupende vya kwetu na tupendane.
Yeah.
Tupende kazi zetu na tupendane sisi kwa sisi.
Yes.
Ukitaka vitu vizuri, labda anza hata wewe kujishughulisha kuvifanya viwe vizuri.
Yeah.
Sasa hivi Emi Pro, ukiangalia kiwango cha mziki wa Burundi miaka ijayo, je, unaweza kupenda mtoto wako awe mwanamuziki?
Naam. Mimi kuhusu hayo, unaona look yangu
Mm. Yes, naiona kabisa.
is nice.
Very nice.
Very good.
Yes.
Ukitizama kama mimi nipo hivi, mimi sio mfanya biashara, mimi sio mlimaji, mimi sio mwanabunge hapa nchini Burundi.
Mhm. No. No. Yes.
Kazi yangu mimi natumika hapa ni muziki hapa Burundi, lakini niko vizuri.
Yes. Of course.
Nina familia pia, nina madamu na mke na watoto hao wawili.
Mhm. Mm. Yes.
Nina mtoto anasoma tena chuo sio ya nini, kiprive, kulipa hela.
Yes. Yes.
Hayo yote ni hela ya muziki.
Mhm. Mhm.
Wasikudanganye eti muziki wa Burundi hauna hela, anadanganya.
Mhm.
Muziki wa Burundi una hela.
Anadanganya.
Kama una hela mwambie hivi, Emi Pro anaishi vipi?
Mhm.
Anasomesha mtoto vipi kwenye prive ambassador?
Mhm. Mhm. Mhm.
Anakaa vipi kwenye nyumba yake? Mimi nalipa nyumba.
Yes.
Sitosema ni bei gani, lakini bei kubwa sasa hivi.
Yes.
Nina kampuni studio yenyewe sasa hivi iko kwenye gorofa, inalipwa.
Mhm. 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 Mhm.
Ninafungua makampuni sasa hivi na kampuni Salon VIP kubwa.
Mhm. Ya kwako.
Yeah, nina hapa karibuni nitafungua restaurant VIP.
Mhm.
Sasa hayo yote yanatoka wapi? Si kwenye muziki?
Kwenye mziki jamani.
Yes. Na wasikudanganya hata Big Farious ana studio, anapanga nyumba ya Bantu Boy, inalipwa na nini?
Mm. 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 Mm.
Na muziki.
Mhm. Mhm.
Anakaa wapi? Analipa kimuziki.
Mhm. Yeah.
Ukienda kaangalia hata vile vile ana shop kubwa wanaandika wanauza nguo za Bantu Boy.
Mhm. Mhm.
Hela inatoka wapi?
Kwenye mziki.
Ya, muziki wa Burundi una hela.
Yeah.
Na mimi naweza nikapenda na mtoto wangu mimi atakuwa star kama mimi ya.
Yes. Vipi kuhusu madam? Yeye pia huwezi kupenda awe star, kwa nini hujamweka kwenye industry za muziki? Kwa sababu hatujawahi kumuona akitrend kama kwenye social media. Hupendi aonekane.
Mimi kama ana kipaji nitamsupport.
Yes.
Lakini akileta matope,
Ah, yani inamaanisha yani ushaona yani hana kipaji.
akiwa na sauti nitasupporti.
Utasupport.
Yeah. Lakini kama akiimba kama chula chula nini na nini.
Anza sasa. Anza sasa umlete kwenye industry, yani uwe director.
Yep. Unajua kazi yoyote ni kazi hapa duniani.
Yes. Mm.
Sio tu muziki ndo kazi.
Mhm.
Na kazi pia ni mtu kwanza binafsi, mtu kupenda kazi.
Mm.
Labda naweza nikamforce kwenye muziki, labda idea yake, vision yake haipo kwenye muziki, labda iko kwenye biashara.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na mimi najua yeye anajishughulisha na nyingine kazi.
Mhm. Mm. Yes.
Yeah. Lakini kama anapenda, roho yake imemfurahia, anakuja tu tunakuwa mastar.
Okay. Yani wewe ni okay.
Yeah.
Daddy star, mommy star, watoto star.
Yes.
Yani hata mtumishi wa ndani awe star.
Haina shida. Naam, naam.
Yani Kipete wewe nimefurahi sana.
Naam.
Sasa naomba, yani utuambie kwenye maneno machache, unapenda pawe mapinduzi gani kwenye industry ya muziki, ki producer na ki wanamuziki wote?
Yeah.
Hata wananchi. Yani, yeah.
Mapinduzi yenyewe kwanza ndo yale tumezungumzia.
Yeah. Yes.
Mapinduzi kwanza tusapotiane sisi kwa sisi.
Tusapotiane.
Ya, sababu gani? Unakuta hata watajiri fulani hapa nchini kwetu Burundi.
Mm.
Kuna watu wana mitaji mama.
Yes.
Wana mitaji.
Wapo. Mm.
Lakini ukienda angalia wanasapoti ujinga, upumbavu tu peke yake.
Ujinga. Ndo wana support.
Yeah.
Oh my God.
Yaani utakuta kijana anapambana, wanamuona lakini wanamwacha.
Mhm.
Mtu ana talent, anataka kuonyesha uwezo wake, lakini wanamwacha.
Mhm.
Ila aenda sapoti mambo ya ujinga.
Mhm. Mhm.
Aenda sapoti mtu wa nje.
Mhm.
Nikupe mfano.
Mhm.
Unakuta mtu hapa Burundi anapana milioni, hapana moja, milioni ambayo msanii wa Burundi hajawahi hata kunusa, hapana kuona, kunusa tu.
Mhm. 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 Yes.
Anapatia msanii wa nje, njoo upige show Burundi. Sawa?
Mhm.
Hizo hela ungepatia msanii wa hapa Burundi, angejenga gorofa, angenunua gari.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na mwisho inakuwa msanii wa Burundi fulani ana gari.
Mhm.
Hapa nikitizama msanii wa Burundi kweli hivi vizuri, msanii wa Burundi hakuna ana gari.
Mhm. Really?
Yes.
Hakuna msanii ambaye ana gari lake.
Niambie jina ya gari msanii fulani anaitumia, niambie jina ya gari yake.
Mhm.
Au Fuji, juu Fuji zina jina, Fuji namba A nini na nini, niambie msanii.
Mm. Mhm. Mm. Hakuna.
Lakini hapo ni kitu gani?
Mm.
Tuache kupambanisha. Mimi nataka nionyeshe watu, sio kuponda, lakini nataka tutunze.
Yes. Yes.
Yes.
Yes.
Wale matajiri wanaosapoti wasanii wa nje, anapatia msanii fulani wa nje kuja kupiga show milioni 40, milioni hivyo na hivi, siupatie msanii wa hapa Burundi, atanunua gari mwenyewe hela, atatoa mziki mizuri yenye mtaji.
Mhm. Mhm. Huku. Mhm. Mhm.
Unajua ukikuwa na mtaji hela, utatoa hit, utatoa good song.
Mhm. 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 Ya wanasema money talks.
Image, yes, image itakuwa vizuri, na nyimbo ya leo ni support, promotion.
Mm. Mm. Ni support. Yeah.
Sasa itapataje promotion? Na ndio maana unakutanisha muziki wa Burundi bado hujasafiri mbali.
Mm.
Mmoja kitu kinatuangusha ni promotion.
Promotion.
Nyimbo inatoka ni nzuri. Hapa nchini kwetu Burundi tuna vipaji.
Yeah. Yes.
Yeah, msanii wa hapa Burundi wala ana kipaji.
Mm.
Maana ukichukua msanii wa Tanzania wote au wapi Rwanda, Nigeria, munyanganye mic, tusitoe studio, mlete live hapa Burundi.
Mhm. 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 Mhm.
Msanii wa Tanzania, wa Burundi, wa Kenya, wa nani? Wa Burundi ana sauti nzuri, wa Burundi ana talent.
Ana sauti nzuri. Yes.
Lakini uzoefu unakujaje? Tunafanya muziki bila mtaji, promotion hakuna, nyimbo hit song inatoka kwenye studio.
Yeah. Hakuna. Mm.
Sasa unakutanisha yale media, mizunguko, video, clip nzuri, hit song inatokana na pesa.
Mm. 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 Yes. Mhm.
Hakuna pesa.
Mhm. Yeah.
Kwa hiyo shauri kubwa, wananchi wenye mitaji, tuna mabosi, tuna serikali, wakope wasanii mitaji.
Mhm. Mhm. Wapo. Yes. Mm.
Zingine nchi wanaambia msanii jiandikishe kwenye serikali, njoo tukupatie mitaji, fanya kitu chako kionekane kwenye nchi.
Mm. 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 Yeah.
Tufanye hivyo, muziki utaendelea.
Yeah.
Ndio mabadiliko ya kwanza.
Okay.
Mabadiliko ya pili ni sisi wakaji, vile tulivyosema, tusapotiane.
Mhm. Mhm. Mhm.
Support sio tu pesa.
Mhm.
Yeah?
Mhm.
Pesa no. Lakini kuna support kama tunaona TV yetu, Royi TV.
Mhm. Mhm. Yes, Royi TV.
Ni TV ya wapi? Ya Burundi.
Yes.
Lakini utakuta mkaaji wa Burundi anachukua simu, anaingia YouTube.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ataanza asubuhi mpaka jioni hajatafuta hata Royi TV, atizame wanapitisha nini, ngoja nitizame vya kwetu.
Mhm. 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 Yes.
Lakini ataenda WCB, WCB, W, au anaenda nani South Africa.
Isimbi. South Africa, wanaenda Rwanda, wapi?
Sasa South Africa. Yeah. Hapo hapo kwanza unamkuta anaanza ana subscribe pale pale pa najiunga, eti ni unapata vipindi vyao.
Mm. Mhm. Mhm.
Kwa nini hayo yote?
Mhm.
Comment, abonnement, usijipane kwenye Royi TV.
Mhm. Mhm.
Na afu kitu kingine mimi napendeaga watu, kama uko shabiki unapenda nchi yako, unapenda kusupport TV, Royi TV, nenda ucomment.
Jiwazi. Mhm. Mhm. Yes. Yes. Mhm.
Ukicomment unasema mimi niko Gitega nawafuatilia hapa.
Yes.
Na nyinyi kama Royi TV mtasema kumbe Gitega tuna mashabiki, mtasukuma manteni.
Mhm. Yes. Yeah.
Lakini unakutanisha comment hamna.
Hamna.
Na wasanii hivyo hivyo kwenye vipindi vyetu, ukisukumia mwenzako link hasukumi, hashare kwa wengine.
Hasukumi wala haangalii.
Sasa ndo nikuulize, kama anashindwa akishindwa kusukuma link, akishindwa kutizama muziki wa kwetu Burundi, vipi atakupatia hela?
Anaistoki kama maharage. Yeah. Hapana. Yaani kutazama tu bure, muda wako tu.
Bure tu na kushare tu.
Pesa ndo utapana.
Yeah.
Tunawarushia malink jamani, tunafanya kila kitu, tunawaomba yani tusambazieni hizi link, tazameni, comment, like, lakini hatuoni kazi yoyote.
Yeah. Wanasema hivi eti nikienda nikijiabone nikiwaongezea afu nikicomment siku watapata hela kwenye mtandao, si kama wanatajirika wenyewe. Unaona hiyo roho, unaona eh? Sasa yeah, yani ni kitu cha kuendeleshana mbele.
Tubaki sisi chini, wote tubaki chini.
Hauwezi saidia mwenzako pesa, lakini ukamsaidia na kitu kidogo kama simu. Unaweza kumsaidia hata mashauri, eh bwana, usipite hapa, pita hapa.
Yes. Yes. Yeah.
Hiyo ni maendeleo kwa wananchi. Na pia kwa labda kitu kingine cha kuendelesha muziki wa Burundi, wasanii wa Burundi tufanye mambo serious.
Yes.
Mtu aitwe msanii ni msanii, usilinganishwe na msanii kama vile wanasema hapa mitaani, mtu akivaa vibaya, ule msanii. Sio maana msanii. Mtu akiwa akiiba, ule wasanii, no. Msanii ni kioo cha jamii, mtazamo mwenye nchi inategemea.
Yes.
Msanii wa Burundi akifika Amerika, lazima ambassador ya Amerika iende imchukue, labda maserikali zimuhifadhi security.
Yes. Yes.
Lakini unakuta wasanii wetu wa Burundi, tizama wakitembea nchi jirani, hawalindwi, wanaingia kama wezi.
Hawajulikani.
Kwanza unaona hiyo sura, yaani tusapotiane, ili tukisapoti tukiongeza nguvu na sisi tuwe narudisha ile heshima.
Yeah, nishaona. Yeah.
Harmonize amefika hapa, unaona ulinzi, mapokezi.
Yes. Yes.
Sisi tunapenda vya nje, lakini kwa nini wao tukienda Tanzania, walio walikuwa Tanzania, Fariaz alienda Tanzania, ulimuona na mapolisi, uliona wanafanya nini?
No.
Yaani hawatusapoti. Kwa nini wao waende tuwasapoti? Yep. Ni sababu gani? Kwanza ni sisi wenyewe hatuko serious, tunafanya mambo hatuna mitaji.
Yes. Yes.
Unaona, ukianza kitu chochote bila hela unaonekana down, huna heshima.
Yeah.
Kwanza watakuita mwehu. Ndio naambiaga watu, mimi niko star, nikivaa haya, unaona, nikivaa kama mimi sina pesa ninakuwa rofa, lakini nikitembelea haya nina gorofa, unasikia Emi from Buja Records producer.
Mwehu kabisa. Yeah. Yeah. Yeah, yeah.
Hata nivae madeshilile nitoboe toboe ni kama Diamond, utasikia staili hata toe hivi, wanakuambia style kali, jua ana hela.
Tuige. Yes.
Lakini hapa wasanii wanaanza bila hela. Kwa hiyo tuanze mtaji polepole, tupende vya kwetu na matajiri, serikali ipende vya hapa nyumbani, visapoti, ili tukikuwa natoka na sisi nje tupate ile security, tupate ile heshima, msanii wa nchi fulani ameenda nchi jirani.
Yes. Yeah. Yes. Yes.
Namshukuru Big Fizzo ametusapoti sana nchi za jirani, Ufaransa, ameenda kule amefanya show, japo haijakuwa kubwa sana lakini imetujenga.
Yeah.
Kwa nini tusiendelee hivyo?
Yeah. Yeah.
Yeah.
Aya. Wapendwa watazamaji, tumekuwa na Emi Pro, ni Emi producer from Buja Records. Mmesikia mashauri yake, anapenda mfike wapi, nini mapinduzi yawe wapi katika industry ya muziki. Ameongea mambo mengi sana tena sahihi. Kama wewe umetufuatilia vizuri, najua sana kuwa itakuhifadhi na itakupa mapinduzi kivyako. Kama wewe ni mwanamuziki, kama wewe uko mwananchi au uko kwenye serikali ya Burundi au uko tajiri fulani, labda utajua na wewe nini cha kufanya ili usupport industry ya muziki. Support ma producers, support wanamuziki, yani kila kona muweke ma support. Kama ni ma TV, kama ni Royi TV, kama ni Siren Vibe TV, tusapotiane jamani, itakuwa vizuri sana ili hata nchi yetu itrade at outside nchini tofauti, kama ni East African Community au from the whole world, tunataka tu trade. Nawapenda sana. Naomba hata Emi Pro awaage ili kipindi chetu tumalizie, alafu nami pia nitawaaga.
Yeah.
Yes.
Kwa kuaga napenda sana kusalimu wapendwa watazamaji.
Yeah.
Hapa tuko kwenye Royi TV, tuipende kwanza.
Yes.
Kwa hiyo kama unasikiliza kipindi na kuomba please, sawa, jiabone kwanza, weka kengele ili kila siku unapata news za wasanii au news za habari za Burundi.
Yes. Yeah. Yeah.
Cha pili, napenda kutangazia wa diaspora, Warundi wenzetu ambao wako nje.
Yes. Yes.
Wao ndio wakutuendelesha jamani. Wala dini ya Mungu.
Yeah.
Unajua hata nchi zingine za nje, watu wenye wako nje kule, kama kwa mfano, tuna Warundi wenye wako Amerika.
Yeah.
Sasa tuna Warundi wako Ulaya, tuna Warundi wenye wako Madubai, wana pesa.
Yeah.
Kwa nini wasikuje kwenye Royi TV? Iseme kwa mfano tu wapate tu kidogo maendeleo.
Yes.
Eh bana, Royi TV muungane pamoja na Buja Record Studio. Tunataka tusapoti wasanii wapo Burundi. Maana unajua hapa nchini kwetu Burundi bado kwanza hali.
Yes.
Lakini wao wana uwezo, wale wa diaspora wajiunge, waseme bwana, mtafute wasanii hata watatu, wawili, watano, sawa.
Yeah.
Buja Record tuangalie ni ngapi, mitaji ngapi tunaweza tukawekeza, lakini zisiombe, tunawapatia hizo hela mufanye project. Tunafanya project, tunaangalia hii project itachukua wasanii watano, wanne, alafu tunaangalia audio itachukua hivi, clip itachukua hivi, video itachukua hivi. Tukienda kwenye biashara, tunaenda kwenye media gani au kwenye biashara ya muziki hivi na hivi. Kama ule wa nje diaspora akitia milioni 10, tuangalie je, tutazirudisha za kwake kwanza zirudi ya na faida ya ngapi tutampatia, maana ni business, tunatafuta manager.
Yeah. Yeah. Yes. Yes. Yeah.
Kwa hiyo naweza nikaomba ambaye anayetusikiliza hapa, anayekuwa nje wa diaspora, wasapoti wa vijana hapa nyumbani, wasapoti kwanza studio, mimi kama producer, waniambie ama waambie Royi TV muungane, mtafute wasanii, mtumie nguvu, na sisi tunawekeza mitaji au tunawakopesha basi.
Diaspora. Yes. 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 Yeah. Yes.
Sawa, tunawakopesha hela, msapoti kazi za nyumbani.
Yeah.
Baada ya miezi kadhaa mturudishie hela yetu, mrudishie na faida, ili wasanii wafanye kazi za hela.
Yeah. Yeah. Yes.
Yeah. Hiyo itakuwa vizuri sana.
Yeah.
Tunasapoti, tunawapenda sana wa diaspora, msapoti wa vijana na sanaa ya muziki hapa nyumbani.
Yeah. Yeah.
Wengine wanasapoti vya kwao.
Yes.
Asante sana.
So guys, kwenye kamera tuko pamoja na Oli King anayefanya kazi yake vizuri tena kwa bidii. Namwambia big up sana kwenye kazi yako. Ilikuwa ni Bella Shaka on the mic of Roy from Royi TV Kingdom. Nawapenda sana. Remember to subscribe, like, comment and share. Ndabakunda. Ciao ciao.